Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.
Director mkubwa, karibu sana bwana.
Yes. Asante.
Mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wako. Imekuwa ni uwezo wa Mungu kufika hapa leo hii. Karibu sana.
Kabisa. Manake katika mishemishe za kusumbuana kwanza huwaga sipendi kukamatwa kuwekwa kwenye kuketi kama hivi kuulizwa ulizwa.
Ndio. Ndio. Ndio maana nimesema karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mimi nakufahamu kama director mkubwa.
Ndio.
Hili jina ulipewa au wewe mwenyewe ulijiita?
Mimi jina sijajiita, huwezi kujiita. Maana hata mtoto ni lazima apewe jina na wazazi kama yuko ametoka kwa wazazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia hata mitaa inaweza ikatufunza ikakupa jina na hilo jina likawa ni saizi yako.
Ndio.
Ehe, kuna watu wanapewa majina sio saizi yao. Mimi nimepewa jina saizi yangu na sijajiita, bali mimi ni director by professional.
Ndio.
Ya director. Na hii director mkubwa wameiongezea watu kulingana na ukubwa wangu kwenye industry na namna pia nilivyowahudumia waigizaji mbalimbali, lakini vile vile nilivyojikita kwenye hii sekta ya sanaa. Wakaona da, kwa jinsi nilivyohudumia we bwana mkubwa sana, na mara nyingi huwaga sikai mbele, kwa nimekaa nyuma nikiwahudumia, akasema da, ukikutana na director basi ujue huwezi kukutana na director tofauti na director mkubwa. Kwa kwenye zile kazi za sanaa ilikuwa mara nyingi sana lazima ukutane na director mkubwa.
Umekuwa unapiga mafunzo mazuri sana kupitia movie, kwa sababu wengi tulikuwa tunaona movie juu juu. Kuna watu wengine walikuwa hawaamini kwamba kuna director alikuwa anapiga watu makofi.
Kwanza director ni lugha ya kutohoa kutoka kwa wazungu, sio?
Ndio, wazungu, yes.
Ehe, lakini ni muongozaji.
Ndio.
Muongozaji mkuu. Yaani mimi ni muongozaji kwenye maudhui ya filamu.
Ndio.
Ehe, naongoza filamu na uwezo wa kuongoza series, ehe, comedy.
Ndio.
Ya, kwa director ni muongozaji wa wazo kuu ambalo linatakiwa lipelekwe kwenda kwenye hadithi na hiyo hadithi ikatengenezwe yatokee maudhui.
Ndio.
Kwa hiyo director ndio mkuu wa wazo.
Ndio.
Kwa mimi ni director, kwa ndio mkuu wa mawazo. Huwa natoa wazo lakini pia naongoza mswada mbalimbali ili tufikie kupata kitu kinachohitajika.
Kama ulivyosema, director mara nyingi huwa anakaa nyuma ya kamera. Sasa na watu huwa wanachanganya, wanajua director na cameraman ni mtu mmoja. Natamani tutofautishie kati ya cameraman na director. Nani ni mkubwa kati yao hapa?
Mkubwa director. Ya, kameramani anapokea taarifa kutoka kwa director kwamba director anataka nini.
Ndio. Ndio.
Na tusiseme tu cameraman, wale wanaitwa ma DOP.
Ndio.
Ehe, kwa kuna camera woman utamhitaji sasa. Umeelewa? Ehe, kwa DOP yani anakuwa ni mtu wa photo.
Ndio.
Director of photography ndio DOP. Kwa hiyo director of photography yeye kazi yake ni kuchukua mawazo kutoka kwa director ambayo kufikisha taswira ya ile picha ambayo director anafanyaje, anaitaka. Kwa hiyo hapa director bado atabaki kuwa yeye ni mkuu wa kila kitu. Yani director ndio mkuu wa mradi au mnaita project.
Sasa kwa ukubwa uliokuwa nao, unaweza kutukumbusha hata movie tatu ambazo ukizitaja hapa wengi ambao tunaangalia sasa hivi watakuwa wanazijua hizo movie.
Yes. Movie ni nyingi. Yaani ukisema kwenye ukanda huo wa filamu toka imeanza Steps, sisi ndo tulikuwa wa kwanza kwanza kuungana na Steps kwenye kupeleka kazi, na pengine tulikuwa tuko nyuma, hatuwezi kuonekana wala kujulikana, lakini sisi ndo tulisukuma kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano kuna kazi moja inaitwa Tugawane Maumivu ya long time kitambo.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pale ilikuwa yuko Chuchuansi, yuko Mr. Mtunis, ehe, na kuna Rami Garis.
Ndio, Mtunis. Ndio.
Moja ya kazi ambazo nimezisukuma kwenda duniani. Kuna kazi ilikuwa inaitwa The Best Friend, ehe, pia nimesukuma kwenda duniani.
Ndio. Ndio.
Kuna kazi ilikuwa inaitwa Kishikwambi.
Kishikwambi, ndio.
Na mimi mwenyewe pia mle nimo, nifuatilia sana, nimecheza kama mlemavu mpiga picha fulani long time sana.
Sana.
Ehe, ile pale Kishikwambi. Na zipo nyingi nyingi ambazo kipindi kile mimi nilikuwa niko na Gabo.
Gabo Zigamba.
Ehe, nadhani tulipeleka kazi nyingi, nyingine kuzikumbuka kwa majina ni mpaka nikae ni durusu. Kasanga, kuna movie ilikuwa inaitwa Kasanga naye Mwana, moja ya story ambayo ni ya kwetu na nikatuka direct ile kazi.
Ndio.
Ni kazi nyingi sana pengine.
Kupitia jina la Mtunis na hiyo movie yake ambayo umesema, kuna story moja nilisikia kwamba ulishai kuedit ile picha, ile video yote imeisha, alafu siku Mtunis anataka kazi yake, kazi haionekani, na ukaingiza kwamba kwenye movie kuna mambo ya shirki. Hivi ilikuwa ni kweli, na kweli shirki ipo kwenye mambo ya movie?
Shirki siwezi kusema ipo direct, maana shirki mpaka ikufikie.
Ndio kabisa.
Kwa pia kwa binadamu unaweza ukasema nini kimenitokea, hata kama ni changamoto za za project labda, kwa sababu project pia huaga sometimes ina damage. Na ikidamage hiyo project haiwezi ikafanya kazi. Kwa hiyo mimi nadhani nilifikia hatua ya kuhisi kwamba da, hapa uchawi upo, kwa sababu ilikuwa haiwezekani. Kazi tumepewa wiki 2 na kweli nimeedit ile film yote imeisha. Nimefanya mpaka final. Tena kuna bwana mmoja sasa hivi yeye anahudumia Clouds TV pale, anaitwa Kabuti Onyango.
Onyango,
yeye ndo mtoto wa mzee Onyango. Yule ndo alikuwa DOP kwenye ile project. Na hata yeye mwenyewe hakuamini kilichotokea, kwa sababu tulifanya kazi yote imeisha, alafu kazi mwisho wa siku ikaa tunakuja kuiexport, kazi imefutika, imepotea.
Sasa kama hapo wewe kama director au kama editor, huwa wasanii mnawaambia nini au nini kinatokea? Kwa sababu movie tulija kuiona, nini kilitokea mpaka movie tukaja kuiona tena?
Wasanii hawahusiki. Kwa mfano msanii yeye anatumika pale tunapokuwa on set.
Ndio.
Location tunamtumia msanii kwenye kushuti, kufanyaje. Kazi haikufutika, maana yake imepotea. Ila kazi imepotea kwenye timeline.
Sasa
mfano umepanga project kwenye timeline, labda mnatumia sijui Adobe Final Cut, sijui nini sijui nini hizo program kama. Kwa hiyo mimi ilipotea kwenye program. Yani nimesha edit, nimesha export, na kuja kuifungua kazi yangu sioni. Wewe utasema hapo uchawi hamna. Ila usichukulie poa.
Ndio.
Ushirikina upo, kwa sababu hata vitabu vya dini vimeelekeza mambo ya ushirikina kwamba upo na unafanya kazi. Na unafanya kazi gani? Kwa watu wenye elimu ya kutumia. Oh, hii usibishe mzee. Na kwenye Bongo Movie.
Ndio. Kuna story moja nilimsikia Bimwenda anasema alishia kupigwa mawe Kariakoo kwa sababu watu walikuwa wanamzania yeye ni mchawi, na ni miongoni mwa bibi ambaye amefanya vizuri na maua yake ambayo anatakiwa apewe kabla hajaingia mbele za haki. Unahisi kwamba kuna wasanii wanaovaa husika mpaka wanaona watu, jamii inaona kwamba yule kweli anaweza kawa mwanga?
Yeah, ni kweli, na hii inatokana kuna karakta ukimvesha mtu, manake sisi tunavyoandika miswada unaiangalia hii karakta ya mtu, na muhitaji mama mmoja mtu mzima mweusi mfupi awe mshirikina. Kwa hiyo ukimtrigger moja kwa moja hadithi yako utatafuta, lakini location yake itakupeleka kwa Bimwenda. Umeelewa? Kutokana na nini? Ile karakta yeye alishaivaa na akaweza kuishi nayo. Na pia karakta kwa mwigizaji inapomkaa kwa muda mrefu watu wanambeba kama hivyo. Ukiwa unaigiza kwa mfano kama na rafiki yangu mmoja anaitwa Deogratias Shija, yeye movie zake akitoka Marekani tu kaibiwa mke
kila siku,
na akienda Marekani akisafiri mke wake kapokonywa. Kwa hiyo karakta ile pia hata ukimuona kwenye filamu nyingine utajua huyu atapokonywa mke. Umeelewa? Kwa hiyo karakta inaweza ikaishi sana sana kwenye hadhira. Hadhira ndo wanaweza wanamiliki ile karakta yako. Mimi sio mchawi na najijua sio mchawi wala sio mshirikina. Karakta yangu niliocheza inaniambia ushirikina, na kweli nimejaa na nimeishi kwenye ile karakta. Kwa lazima hapo jamii kupokee kama mshirikina, lakini kiukweli unakuwa umeiweza tu ile karakta.
Kuna watu watatu. Kuna Dude, kuna
Kikumba,
kuna DJ Benny,
DJ Benny ni Benny Blanco.
Benny Blanco. Alafu kuna Cloud 112. Una karakta yako ambao unataka mmoja awe kama mwizi, mmoja awe kama bosi na mmoja awe mtu mmoja mkatili sana. Utawapanga vipi hapo kutokana na wanavyovaa hizo husika?
Sasa wengi hapa wanaweza wakashindwa kuelewa. Ukitaja nataka awe mwizi. Mwizi kuna category.
Ndio.
Mwizi wa aina gani?
Tapeli tapeli.
Umeanza kueleweka sasa unataka wapi? Kwa mfano ukimweka Cloud, ukimweka Benny, moja kwa moja karakta ya utapeli, ukimuona the way Kulwa alivyo Dude, unaweza ukasema hauna sababu ya kumpeleka mtu mwingine pale kwenye ile karakta, lazima utamweka Dude. Obvious, kwa mfano Dude ameishi kwenye hiyo karakta na amecheza drama zake nyingi zikihamasisha watu kuwa makini kwenye kuibiwa.
Ndio.
Na yeye ndo ameifanya Bongo ionekane kweli Dar es Salaam, ukiachana na Profesa J alivyoimba Bongo Dar es Salaam, lakini yeye pia ameifanya Bongo kupitia sanaa ionekane kweli Bongo wizi upo na watu wanapigwa. Kwa hiyo utamweka Dude, mimi nitamweka Dude, lakini kama nataka kubadilisha ulimwengu, mimi namuweka Cloud awe mwizi, awe tapeli. Kwa nini? Mtu hapa anaweza kubisha, mbona Dude ndio anaonekana tapeli? Hapana. Ile ni character.
Ndio.
Amepewa Dude, ameperform. Kwa mfano angeanza nayo Cloud, wangemuona Cloud tapeli. Kwa nini watu wamempokea sana Cloud kwenye kulia? Kwa sababu ni kweli ana uwezo. Cloud hata mko nje tu location ngamba bwana tunaingia set hapo. Cloud kashaanza kulia kabla mjaingia set. Ana uwezo.
Ndio.
Kwa ni mtu ambaye anaishi kwenye character. Kwa mfano Dude ukimtrigger tu kidogo unaweza kumuona Dude hapa atanipiga. Hata yeye mwenyewe mkikaa naye useme bwana blaza, hebu kuwa serious bwana. Haya mambo mimi sio siyapendi ujue. Umeelewa? Kwa hiyo character inategemea na mtu na inategemea na uhusika huyu mtu ameuvaa vipi. Kwa jamii inavyopokea kwa mara ya kwanza ndivyo inavyopokea. Mfano Mimi jamii imenipokea director mkubwa. Mimi nilikuwa director mkubwa kabla.
Ndio.
Maana mimi nikisema ni maarufu kwa hawa waigizaji.
Waigizaji wanakujua.
Hakuna asinijua. Jamii ndio imenianza hapa kuniona juzi juzi.
Ndio.
Ni kama ninyi wewe pia mtoto wa 2000.
Mimi mtoto wa 99.
Umenielewa sasa? Nyerere anafariki, wewe ndio unazaliwa.
Nyerere anafariki, mimi na siku 6 ndo nazaliwa.
Sasa mimi Nyerere anafariki naenda kushangaa ule msiba. Sisi ndio wa mbele mbele tumejipanga front, tulienda pale CCM kuhakikisha. Bwana wewe sio mchezo hivyo vitu. Nitakupaka dawa.
Sasa nataka tupake dawa kitu kimoja. Kuna watu wanasema hivi, kuna Chekibodi, kuna Cloud 112. Wanatuambia wale ni ndugu, wewe ni director mkubwa na unawajua. Kwani ni ndugu?
Cloud Chekibodi Wale sio ndugu.
na Chekibodi. Sio ndugu kabisa.
Sio ndugu kabisa. Ila sanaa imewafanya wawe wanafamilia.
Ndio.
Na ukifuatilia pia sio tu Chekibudi na Cloud watu kuwafananisha kwa ndugu, bali watu wengi kwenye sanaa wakiwa bond.
Ndio.
Aidha watu kama ni mwanaume kwa mwanaume watasema hawa ni ndugu.
Ndio.
Ikiwa mwanamke na mwanaume hapo jinsia tofauti, maana kila mtu atasema hawa bwana Waishaishi.
Wapenzi.
Umeelewa? Kwa hiyo sanaa inaweza ikawafanya mkawa bondi mpaka mkaonekana kama ni ndugu. Mfano, huwezi kumtoa Joti na Mpoki.
Sana.
Maana ukimuelezea Joti lazima utamuelezea Mpoki. Ukimuelezea marehemu Max lazima utamuelezea na nani?
Zembwela.
Na Zembwela. Kwa nini? Ni fomu ambayo imekwenda imeweka bondi hasa kuanzia kwenye karakta na kuendelea hata kwenye mambo ya kijamii. Kwa ni hivyo mzee.
Expanded iliwatoa eh? Alikuwa Cloud 112, alikuwa Chekibudi, Dude kama sikosei pia.
Ya, ukitaja Splendid namkumbuka sana marehemu Teacher. Alikuwa hapa hapa Ilala nadhani.
Mungu amlaze
Hapa hapa Ilala ya RIP. Teacher ndo aliwakusanya wale na Teacher ndo alikuwa na maono. Na kipindi kile Splendid ilikuwa ni kundi ambalo ndio kundi lilikuwa linafanya vizuri katika makundi yalikuwa upcoming. Ukiachana na Kaole ni kundi la Splendid na ulikuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye tasnia ya filamu. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, maana Splendid imewatoa wengi, sio tu Chekibudi. Waliopita Splendid pale ni wengi. Ukimwangalia hata nani Maufundi ametokea kule Splendid, unajua eh?
Maufundi
Ukija ukimwangalia huyo Chekibudi, ukimwangalia Cloudy na kuna wengine wengi pale kama ni majina yao yamenipita, wametokea Splendid. Splendid imewatoa watu wengi sana. Na nakumbuka waasisi wake kipindi kile walikuwa ni marehemu wakina Mzee Kipara, wakina Mzee Pwagu, umeelewa eh? Ulikuwa uingika ule bila Mzee Kipara. Hata kama unajua kuigiza vipi.
Sasa watoto wa 2000 leo wanataka director mkubwa tu atupitishe kidogo sana. Atuambie Steps, Pilipili Entertainment na Splash zilifanya vizuri sana na Bongo Movie ilikuwa ipo juu sana enzi hizo. Lakini tangu hao watu watoke, sio walifeli, sio walifelishwa, nini kilitokea mpaka leo hii hatuoni Steps, hatuoni Splash, hatuoni
Ilikuwa uwezi kutaja hizo kampuni kubwa, lazima uzitaje Steps, lazima utaje au Splash na Pilipili. Hizi kampuni zilikuja na ushindani sana. Kwa mfano, Pilipili hawa walikuwa hawakuingia kwenye mambo ya film. Kwanza walianza kwenye muziki.
Ndio.
Kama utamkumbuka kina Baby Madaha.
Ndio, Baby Madaha.
Wao ndio walikuwa na manage Baby Madaha kipindi kile hawa Pilipili. Wakashawishiwa kuingia kwenye nini sasa? Kuingia kwenye film. Lakini wakati huo tunaye Steps. Steps ndio alikuwa baba, alikuwa ndo mkongwe. Na ilikuwa kama filamu yako hujauza Steps, yani hiyo filamu haitembei. Steps akauza, lakini pia Steps alikuwa sasa anachagua.
Ndio.
Sio kila mtu alikuwa anauza Steps. Steps alikuwa na watu wake. Yaani Steps yule Muhindi alivyokuja ndo kama alikuja kwenye kaiinua kweli industry, lakini pia ndo aliharibu.
Kivipi?
Ewa, hilo swali zuri sana. Kwa sababu ilikuwa kwenye dirisha lake, dirisha lilikuwa lina uhitaji. Yeye anachagua matabaka.
Ndio, ndio.
Kwamba fulani na fulani. Na wale watu wote ambao wamewachagua yeye akawa ndo amewapa nini? Mikataba ya kuleta filamu. Kweli kwa wasanii wanaouza filamu Steps ni wasanii wenye mikataba. Ambaye kama wewe umetengeneza filamu yako nzuri vipi, kama huna dirisha la kuuzia na dirisha lilikuwa la Steps, ilikuwa ni changamoto. Ndio huyo huyo Steps sasa akatafuta utaratibu, akaona kuna filamu zake za watu wakubwa wale wale mastaa.
Ndio.
Ndio unakuta kina marehemu Kanumba pale, baada ya Kanumba kusitisha mkataba wake na Game First Quality, kama unamkumbuka, Baada ya kusitisha mkataba wake kule ndo akaitwa na Steps sasa, akapewa contract kwamba wewe ndo utaleta filamu.
Ndio.
Akachagua na wasanii wakubwa wakubwa.
Ndio.
Kina Vincent yao ndo akapata nafasi, wakina Cloudy wakapata nafasi, wakina nani sasa wengine hawa wasanii wengi wakubwa wakubwa. Zamani pia kulikuwa na msanii nani huyu Adam Kuambiana marehemu, Ehe, Fundi kabisa.
Alikuwa fundi sana yule baba.
Yani sasa sio fundi kidogo. Sasa ule ndo alikuwa anawasuka suka, mfano ukifuatilia kina JB, ehe, wanamjua director wao yule.
Ndio.
Umeelewa eh?
Ndio.
Kuanzia kwenye ukorofi na kila kitu. Ukija kina Selemani Barafu ndo kiumbe wao yule.
Barafu.
Ehe. Kwa hiyo sasa Steps akajikuta ameelemewa na hataki kusema kwamba nimeelemewa.
Ndio.
Umeelewa? Ndo akazusha kampuni inaitwa Splash. Ni huyo huyo Abdalla kumuita Dula. Ndo nakupaka dawa leo.
Leo ndo naweza kusikia.
Leo ndo nakupaka dawa sasa mdogo wangu.
Wewe uniangalia hapo, ulikuwa unajua kwamba Steps ndio ilikuwa Splash. Na imani ulikuwa hujui. Ndio maana tumemuita hapo director mkubwa atuambie, atupake dawa. Mimi nishapakwa dawa na wewe pia pakwa dawa kwamba Steps ndio Splash. Tunaendelea.
Sasa walikuwa hawajui kama Steps ndio Splash kwa sababu aliona kabisa anahitajika na pia soko lake akawa amecategorize. Kuna filamu kubwa na kuna filamu za kati. Kwa hizi filamu za kati ambazo amezipenda hadithi, picha pengine nzuri, akawa sasa anazitolea kwenye dirisha la Splash. Bali kuna bwana mmoja anaitwa Kambarage huyo, kama watakuwa wanamjua huyo Kambarage, Bongo Movie wanamjua huyo Kambarage. Maana ilikuwa filamu ipite zima ipite kwa Kambarage, mkabageni kwa Kambarage. Hii inakupaka dawa.
Kwa hiyo huyo kama mtukati.
Ai, huyo muhindi hapa, yeye hapa.
Sasa hivi vijana wanaita winga.
Sasa hivi ndo mnaoita winga.
Wanaita winga.
Basi kwenye Bongo Movie mawinga pia ndo wameharibu industry. Kwa sababu yeye anakuambia wewe kwangu iko kwenye foleni fosi fosi basi bosi ipi wale si ndo walikuwa wanaangalia zile trailer.
Ndio.
Wao ndo wanaangalia ipite ipi anze ipi, anaenda kumshauri bosi ujue.
Kwa kama ukimkunjia yeye kwa bosi.
Umeelewa? Na ilikuwa movie ikitoka ujue Kambarage umemalizana nao. Sijui lakini lazima uelewane nao. Ilikuwa lazima uelewane nao, waseme hii movie wameipitisha na wanaichuja wenyewe kwa utaalamu wao. Sinaruka. Akatokea sasa Pilipili Pilipili Entertainment.
Entertainment.
Yeye akaamua sasa. Katoka zake town, alikuwa yuko mjini, akaja Sinza.
Ndio. Ndio.
Ndo akaweka kambi sasa kwamba akawa yeye anadurufu filamu mwenyewe kama alivyokuwa anafanya nani? Steps. Upinzani wote wa India hao.
Ndio.
Melado Hostel, Chaonga, Tike Tike, Pulike Pulike, wote wa India. Wakawa na ushindani wa kibiashara.
Ndio.
Yule kaja kwa nguvu kawekeza, lengo lake ambili nani? Steps. Na alifanikiwa. Kwa nini dirisha lingine likawa liko pale Pilipili Entertainment, na alianza na filamu nyingi za kina Baby Madaha wakati zile wameshawishiwa sasa watengeneze. Ndio ilikuwa hivyo mzee. Kwa hiyo kampuni tatu, lakini kampuni mbili zilikuwa zinamilikiwa na mtu mmoja kwa wakati ule. Huyu Pilipili sijui Wahindi wanaelewanaga na wana collab.
Kaka na dada.
Na usikute pengine kampa msingi bwana anzisha huko afu utanirudishia. Wahindi wana ushirikiano daima, popote utakapomkuta Muhindi wana ushirikiano kwenye taifa hilo.
You are watching Dsj TV, The Courage Television.
Mtazamaji, tumerudi tena hapa na director mkubwa. Sasa nilikuwa nimemuuliza swali moja hapa kuhusu wasanii, maisha ambayo tunayaona kwenye mitandao ya kijamii, wanatuitia au wanatuambia kuna maisha mazuri sana, lakini matokeo yake wakipata shida kidogo tu wanaanza kuomba msaada kwa Watanzania. Nataka tujue kweli pesa ambazo wanamiliki wasanii au manufaa ambayo wanayo wasanii ni kweli ambayo tunayaona au wanatuigizia?
Wasanii wanapata riziki. Ya, ukisema pesa kwanza bado tasnia yetu haijafikia kuwa kiwanda. Sisi tuko kwenye kuburudisha na kuelimisha. Mtu anaelimisha hategemei kupata kipato, anategemea kupata riziki.
Ndio.
Mtu anayeburudisha manake wewe ni uburudike, yeye hawezi pia pengine asiburudike kwenye hilo zoezi. Sio, umenielewa kwa scenario hiyo?
Nakuelewa. Nakuelewa.
Manake kunapatikana riziki. Hapo ndicho kinachotuponza hasa hususan wasanii wenzangu kwenye tasnia ya uigizaji. Kujibrandi, haikatazwi kujibrandi. Sasa ukishajibrandi kwamba tayari umejiweka kwenye category fulani, jamii inakupokea hivyo, unajua.
Ndio.
Na changamoto ni mapokeo ya jamii. Kwa mfano kama mimi director mkubwa, si umeona nimekuja hapa simple kabisa.
Kabisa.
Si ndio?
Ndio.
Jamii haiwezi kunishangaa mimi kwenye changamoto yoyote. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa wale ambao wanaonekana kwenye kioo, umeelewa vizuri? Wale wanatakiwa wajibrandi. Anapojibrandi ndo anashindwa kujua kwamba gepu lake la maisha ya kweli na kujibrandi kuna vitu viwili tofauti. Kwa mfano nikuambie kitu kimoja, ukitaka kuamini kwamba hatupati hela tunapata riziki.
Ndio.
Mfano mimi nimeandika story na script, si ndio?
Ndio. Ndio.
Namtafuta character Gabo, labda namtolea mfano Gabo au namuita mzee wangu Cloud.
Ndio.
Ambaye mzee Cloud, na series yangu hapa. Unacheza msimu mmoja. Unanilipa pesa ngapi? Namlipa milioni 3. Kwenye msimu mmoja mfano wake.
Ndio.
Namlipa milioni 3. Wewe unamuona Cloud pale kwa miezi Anacheza story nzuri.
mitatu.
Kwamba yeye mule ni nani? Bosi.
Tajiri.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Wewe unaitazama kwenye video na TV unamuona kwa miezi ile mitatu huyu ni tajiri. Kwa hiyo utakapomuona baada ya miezi mitatu mingine, maana uchakataji wa story wa script kuingia set na kadhalika, mnaweza mkaenda mpaka miezi miwili. Mnachakata hiyo hadithi mpaka itokee au miezi mitatu. Inategemea tu na client wenu ana haraka kiasi gani na pengine budget inasemaje.
Kwa upande huo sasa, yule nimempa milioni 3. Milioni 3 utaniambia huyu anakuwa tajiri huyu?
Hawezi Hiyo ni
Kwa milioni 3 mfano. Hawezi kuwa tajiri, anapata riziki. Kwa hiyo wakija kuomba msaada na nyinyi wabongo msiwanyime. Wale ndio wanawaburudisha, acheni roho mbaya.
Shida ni kwamba tukienda kwenye interview juzi tuambiwa umenunua saa milioni 200. Kwa nini unaomba 300,000?
Wewe utalizika mimi niseme saa ya shilingi 7,500?
Yaani
Na umeniona kwenye video nimecheza movie na bonge la ndinga BMW Range na kadhalika na kadhalika, ndio? Wewe utalizika mimi unione kabisa nakwambia saa shilingi 7,500?
Kwa mantiki hiyo wasanii pia wanafanya vile ili kuturidhisha sisi tuone kwamba maisha yale wanayoishi ni ya ukweli. Lakini
Kuna wanaoishi maisha ya ukweli. Wapo producers hapa. Hawasemi, wanaishi maisha ya ukweli na maisha yenye raha. Na film industry ina hela. Shida ni kwamba sio kiwanda kwa kila mtu apate kitu kinachoridhisha. Mfano, msanii ujue ndio anakupelekea ujumbe wako.
Ndio.
Wewe unadhani huyu anastahili kulipa milioni 3 hata tunampa sisi?
Hastahili.
Hastahili.
Sababu inadumu milele.
Mimi nimeshiriki ka documentary kadogo ka mazingira. Documentary nimeshiriki tena kwenye upande wa kushauri eneo gani linafaa kwenye maeneo yenye changamoto ya kimazingira. Nimeshauri. Mimi nimelipa zaidi ya dola 15,000. Hii ni kutoka moyoni. Nimelipwa zaidi ya dola 15,000. Project ilifanyika Kenya, Uganda na Tanzania.
Ambao hujawahi kulipwa kwenye kazi yako ya sanaa.
Wapi? Wapi? Namwandikia mtu series, anakulipa hela ya kawaida tu. Sijui umeelewa, kwa hawapati riziki bado mpaka hii tasnia yetu iwe industry, irasimishwe, isiwe utamaduni na uburudishaji.
Sasa
Na bado serikali inajitahidi katika hilo. Hilo niseme tu nipongeze, na bado harakati hizo, na sasa hivi unaona tunavuka maboda, tunaenda huko, tunapata mafunzo, ma training kibao kibao, tunaweza tukafika huko.
Umefanya kazi muda mrefu sana. Yaani kutoka Kaole mpaka kina Steps wanafanya kazi. Uliyaishi hata kwa uchache maisha ya marehemu Kanumba. Siku unapokea simu au unapata taarifa Kanumba tupo naye duniani. Kwanza ulipokea ukiwa wapi? Na ulijisikiaje na ilikuwaje? Nini kilitokea baada ya kutokea kile tukio?
Of course mimi nilikuwa Kinondoni na wasanii wengi tulikuwa tunakutana kutana sana pa maeneo ya Leaders, ndio ilikuwa kiwanja chetu kikubwa kwa wakati ule.
Ndio.
Of course maisha ya Kanumba mimi sikuyaishi 100% kwa sababu sikubahatika kufanya naye kazi pia kwa muda mrefu. Kwa namna ile nilipopokea kifo chake, na nimepokea nikiwa niko Sinza. Mimi nilikuwa nakaa kuna sehemu moja Sinza kunaitwa Mwaibula, nyumba namba 1. Ilikuwa ni nyumba maarufu sana, ukiulizia tu kwa director mkubwa ni lazima uletwe, kwa sababu ndo hapo na ndo wasanii wote walikuwa wanakutana na mimi hapo, na wasanii wote unaojua lazima waje Sinza.
Ndio.
Tukahamisha kijiwe kikawa kiko Mwananyamala. I'm telling you, unapokea taarifa ya late Kanumba amefariki. Moyo, unajua moyo bro?
Ndio.
Huu moyo unajua kumbe unauma kweli ukiwa serious eh?
Ndio.
Kwa mtu ambaye alikugusa unajua eh?
Kabisa.
Ehe, mimi kifo kilinigusa kwa sababu pia nilikuwa na plani naye. Na nilipanga michongo. Na ule mshikaji ukipanga naye ahadi hazingui.
Ndio.
Shida ndio iko hivyo na wasanii wengine utofauti. Msanii mwingine unaweza ukamwambia bwana tuna mchongo huu mchongo huu, hata ahadi tu ya kuzungumza mazungumzo akakuzingua. Lakini kwa Kanumba ilikuwa sio hivyo. Kanumba anazingatia ahadi. Bwana Jumatano tuonane. Ni serious, atakusumbua wewe. Ulisema tuonane. Mimi alishanisumbua. Mimi sinaandika miswada.
Ndio.
Kulikuwa pale kuna mtu anaitwa Ali Yakuti, yeye mwandishi mkubwa sana wa miswada. Nadhani mnamjua.
Najua.
Sasa sisi kipindi kile sisi ndio maandagano tunatafuta nafasi. Ulikuwa kupita mpaka kufika kwa Kanumba ujue wewe uko serious wewe.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa nini kujibrand? Nikabahatika nikafika na alinipa ahadi, bwana tutafanya script nzuri, unaandika safi. Sijui umeelewa? Kifo kiliniumiza sana. La japo kifo hakipaswi kukuumiza mpaka kukushtua, lakini kifo kinaumiza kwa sababu hakizoeleki. Mimi niliumia na tulipokea kwa masikitiko na nikafika mpaka eneo la tukio kwa mara ya kwanza. Tukaanza zile process za hospitali na nini. Kwa hivyo
Nauliza swali la Kanumba kwa sababu Kanumba pengo lake mpaka sasa hivi naona bado halijazibika, kwa sababu mimi nimeufaidi kidogo, kwa sababu kipindi hicho bado nipo kwa wazazi, lakini naangalia movie za Kanumba. Lakini kitu ambacho ukifahamu wewe unayetazama sasa hizi, Kanumba sijawahi kuona movie yake hata moja ambayo ina jina la Kiswahili. Movie zake zote ina majina yake ya Kiingereza. Fuatilia na wewe, mimi zote ninazozikumbuka majina yake ni ya Kiingereza tupu. Sasa leo tupo na director mkubwa hapa na tunakuja kwa maswali ya mwisho mwisho kidogo, swali tu la kimiayusho, lakini lina umuhimu kwenye sanaa yetu. Kuna wazee nakutajia hapa, naomba kila mzee mmoja naikutajia unipe sifa yake. Kuna Mogo Mchungu,
Mkarimu, mwepesi wa kuelewa, anasikiliza, mzee mwenye imani na ana upendo wa kweli.
Mohamed Jangua.
Mzee Miayusho, mkikaa hapa lazima mtacheka, mtafurahi. Ana roho ya huruma.
Ndio.
Ila ni mzee ambaye anapenda ubinafsi. Yaani kama mkifika location lazima awe na sehemu yake, chumba chake, hapendi maingiliano.
Wapake dawa.
Ndio nawapaka dawa. Ana upendo na mkikaa na mzee Jengua marehemu, ana story nyingi sana ambazo huwezi kuzipata kwa wazazi wako, hata babu yako hajakuhadithia.
Ndio.
Yule mzee ana story. Mzee mimi nimekaa, mimi nimeishi nao.
Ndio.
Mzee Jengua ni mzee ambaye watu walikuwa mfahamu, wanamuona tu mzee mapepe mapepe na mzee mwenye zile kashida shida zake, lakini mzee ambaye ana busara.
Ndio.
Kama umepatwa changamoto kifamilia, nenda kwa Jengua.
Rafiki.
Mzee Msisiri ni mzee wa busara. Mzee Msisiri mimi namfahamu vizuri na kipindi kile nimehudumu naye kwa Musa Banzi.
Ndio.
Ehe, ni mzee ambaye mwenye busara lakini mkorofi. Hapendi masiala ya hovyo hovyo.
Ndio. Huyu mtu wa mwisho nataka nimuulize hapa, huenda wengi hamumfahamu, lakini leo nataka kutoka hapo kwa mfuatilie. Kuna mzee anaitwa Mzee Mbembe. Leo hii ninavyoongea mpaka leo kuna wasanii hawawezi kwenda popote bila kufuatana na Mzee Mbembe kwenye sanaa ya uigizaji. Tupo na director mkubwa. Kwanza anataka tupake dawa. Kwanza hilo swala ni kweli, yani Mzee Mbembe ndio comedy wa Bongo Movie. Ni kweli?
Mzee Mbembe ndio superstar, sio tu comedy, ndio superstar kwa wasanii wote wa maigizo Bongo. Yule ndio superstar wao.
Wapake dawa tena.
Hii ndio nawapaka dawa. Yaani unapomuona Mzee Mbembe yule, sijui mnamuona maarufu au sio maarufu.
Ndio.
Umeelewa? Yule mzee ndio maarufu na ndio star wa mastar kwenye comedy. Yule safari haiendeki bila Mzee Mbembe. Ziwe safari za kichama, ziwe safari za utalii, usipomuita Mzee Mbembe unamuita nani? Kwa sababu ndio mzee mcheshi aliyebakia baada ya marehemu Majuto.
Ndio.
Sijui unanielewa? Na kupaka dawa hapo.
Nakuelewa.
Yule Mzee Mbembe ni mzee, msichokijua ni mzee mcheshi. Maisha yake ya kawaida yuko hivyo.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo ni mzee ambaye kwa Bongo Movie lazima umweke Mzee Mbembe. Hiyo safari haitonoga. Kwanza kwenye gari, kwenye hilo basi mtakaaje bila Mbembe? Kwa sababu Mbembe ndo anaweza akawasumbua, Mbembe anaweza akawasimamisha, Mbembe anaweza akasema akaamua jambo mle sasa hivi au mle baadaye. Kwenye safari Mzee Mbembe anaweza akasema tusimameni hapa, na kweli wote gari zima mkabidi msimame kwa sababu Mzee Mbembe mkachimba dawa.
Kwa hiyo sio mjue Mzee Mbembe, nenda kwenye series za Joti TV pale, huwa ndo anaigiza naye. Kamchukua mzee fulani mfupi kama ana kitambi hivi. Mzee ambaye ukimwona movie zake kama miayusho, kama mcheshi hata kwenye movie, lakini maisha yake ya uhalisia kweli pia ni mcheshi. Nimesha kusikia story kwa baadhi ya waigizaji wanasema kwamba Mzee Mbembe ni kama kwenye tasnia ya uimbaji, usipofuatana na Barnaba. Barnaba ni msanii ambaye anaongea na wasanii wote, ndio Mzee Mbembe. Director mkubwa, sema chochote cha kumalizia labda kwa mashabiki zako.
Yes. Mashabiki waendelee kunifuatilia kama kuna wanaonifuatilia, hasa hususan kuanzia pale kwenye Instagram Director Mkubwa, Facebook Director Mkubwa fundi wa misimu yote, TikTok pia Director Mkubwa Bobo. Ukifuata pale utapata maudhui na vile vile fuatilia kwenye YouTube yetu ya Mkongwe Film, kule tumeweka tamthilia inaitwa Majuto. Ni bonge moja ya tamthilia nimeandika kabisa. Niko na binti moja inaitwa Black Pass, yule binti kiziwi.
Ndio.
Ehe, na tumeachia pia tamthilia ilikuwa inaitwa Kivumbi. Ehe, kwa wafuatilie kule kwenye YouTube, lakini vile vile wasubirie nafanya tamthilia moja kubwa namchezesha Ray Kigosi na anacheza sini moja kwenye tamthilia yenye season moja. Unaelewa vizuri eh?
Ndio.
Yaani katika industry nataka kuwaelezea sasa hadithi ambayo mtu anaweza akacheza sini moja na ikakidhi kwenye msimu mzima. Kwa bwana Ray namchezesha sini hii moja kwenye tamthilia yangu hii mpya ambayo itakuja vizuri, na yeye mwenyewe anajua project yetu, na sasa hivi nimemwambia afanye mazoezi, sitaki kumuona tumbo na namnyoa kipara Ray Kigosi.
Kwa hiyo Ray kwenye kipara.
Sasa hivi yuko gym anafanya mazoezi kama kachanganyikiwa, na nimemwambia mzee mwenzangu fanya mazoezi, sitaki masiala, tumbo hilo liondoke, nataka nimweke misuli vizuri serious, nimtengeneze pala na mchezesha bonge moja la series. Tanzania hawajawahi kufikiria kuona project hiyo.
Director mkubwa, mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Asante sana.
Asante sana kwa kuja hapa. Ilikuwa ni siku nzuri sana.
Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi.
Ongea na Puta.